Bado hatujakwenda mbali, tuko pale pale nafikiri.
Mbali.
La pili, Mtume wa sallam ametukua kutoka kwa Mayahudi kwanza, kisha akatukua kutoka kwa Manaswara wa Kristo, kisha akatukua kutoka kwa Mafursi, watu wa kuabudu moto. Zote Mtume alipata vitu kwao na akavitukua. Madamu kitu ni kizuri, hakiangaliwi nani ameanza. Kitu ni kizuri, hakiangaliwi nani, kwa sababu Mtume salama mimbari ile aliyokuwa akihutubia Mtume, mimbari yake ile aliyokuwa akihutubia Mtume sallam, ile asili yake mimbari intoka kwa Manaswara kwenye makanisa.
Tayeb.
Hakuna mimbari katika misikiti ilikuwa. Asli ya mimbar zatoka kwenye manini. Walikuja wale maswahaba kutoka pande za Habasha huko, wakaja wakaenda wakayaona, kisha wakamwambia Mtume, tumeona vitu, kitu hufanywa kizuri mimbar hivi, wale maaskofu na nini hupanda pale wakazungumza, tunaona tutengezee na wewe. Mtume akamwambia tengezeni, hakuwapinga, lakini asili yake intoka wapi, patikana wapi ile? Kwa Manasara. Salman al-Farisi katika watu ambao kwamba watoka wapi wale? Iran, Mafursi walikuwa wakiabudu moto wakati wao. Salman al-Farisi alipokuja wakati wa vita vya Khandaq, alikuja akamwambia Mtume ya Rasulullah, sisi kule kwetu nakumbuka tukipigana vita tukiwa tutaka kuwashinda wale maadui zetu wasitupate kisawasawa, basi huchimba makhandak. Ndio desturi za kwetu kule, sisi huchimba nini? Khandak yale, ili wasipate kuingia kuja kutuvamia. Mtume hakumwambia hili jambo limeanziwa na mafursi, watu wakabudu moto, sisi tutalifuata vipi? No, Mtume alimwambia kama ni hivyo na sisi tufanyeje? Kwa hiyo hakuna hoja kuonyesha kuwa eti madamu kitu kimeanzwa na watu fulani basi watu fulani hawafai sisi Waislamu hatufai kufuata. Tayeb, nafikiri tumefahamiana vizuri.
Naam.
Tayeb, alafu nafikiri dakika kidogo nitamwachia ala Yusuf aendelee inshallah.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Kiharaka haraka bila kupoteza muda. Sheikh Salim na Ustadh Salim ambaye kwamba ametakharaj Jamia ya Sudan ametujibia kidogo kwa mbalimbali katika kaida tuliyoitoa kwanza, lakini kwanza hakutujibu swali letu. Tumeuliza swali, nani au aya gani au hadithi gani iliyoharamisha maulidi, na jawabu hilo sikulipata katika dakika 15. Na hapa sisi tuko katika kuelezana hujja, sio kutoa tarikh dakika 10, pengine ueleze tarikh peke yake itakuwa sisi tukianza tarikh dakika 20 pia hatutoshi, au kutoa mauidha kwa kiasi ya dakika 3 utoe mauidha peke yake. Sasa hapa tumekuja tupetiane hujja, toe hujja nitoe hujja. Jambo la pili, Sheikh Salim, maulidi hujatupatia taarifa yake sawa sawa, umetupigia juu kwa juu, halafu huyo ukaenda zako kikusahili. Tupatie maulid ni nini katika lugha ya Kiarabu, asili yake ni kitu gani, ili tujue sisi tunalolifanya ni haramu au ni halali.
Tayeb.
Tushafahamu sio? Tuambie maulidi ni kadha wa kadha wa kadha. Sasa tuangalie hizo kadha wa kadha wa kadha, ni halali kufanywa au ni haramu? Kisha vile vile Salim ametaja kitu kingine katika mazungumzo yake, ametuambia kuna kitu kinaitwa bid'a ibaha. Bid'a ibaha katika lugha pia hakuna bid'a ibaha, ni bid'a mubaha.
Tayeb.
Na kama manake tusione kama tumengine tumezusha vitu vya kusajili viko hapa, vitaweka sawa sawa inshallah baadaye. Kwa hiyo tunataka tujue kwanza hii bid'a ibaha kwanza kakosea kuizungumza, si bid'a ibaha, ni bid'a mubaha. Kisha hiyo bid'a mubaha sasa tuambie bid'a gani? Yaani ina maana kuna bid'a wajiba na kuna bid'a manduba na kuna bid'a makruha na kuna bid'a muharrama
Na kuna ibaha. Tayeb.
na kuna bid'a mubaha, sio ibaha.
Mubah.
Sawa. Halafu bwana Sheikh Taha alivyosomea hadithi, katika kuisoma ile hadithi kidogo kakosea kosea katika kuisoma, akasema wa kulla muhdathatun, sio kulla muhdathatun, hii ni mudhafu ilayhi, wa kulla muhdathatin dalala.
Kullu muhdathatin bid'a.
Sawa. Kulla muhdathatin bid'a wa kulla bid'atin dalala, lakini sio wa kulla muhdathatin ni nini? Sio kulla muhdathatun. Kisha vile vile tunaweza kusema kulla muhdathatin taqdir mahdhuf, aywa Taqdiruhu wa kulla muhdathatin bid'atin dhalala. Tunaweza kusema kulla muhdathatin dhalala, shortcut katika lugha ya Kiarabu inaturuhusu hivyo hivyo.
طيب.
Kisha vile vile alivyotusomea aya pia kaisagasaga kidogo, akasema antusibhum, na hii ni antusibahum, kwa sababu hii an ni katika zile ambazo kwamba ni harf ambazo kwamba zinafanya zile afaali zinazokuja baada yake zinakuwa mansub, na ni aya ya Qur'ani tunaisoma makosa makosa kidogo, lazima tujirekebishe. Antusibahum sio antusibuhum, tushafahamiana sio?
طيب.
طيب.
Kisha tuache kidogo makosa makosa, maana si vizuri sana kushikashika. Tuje katika pointi yetu moja kwa moja. Tumetoa dalili ya kwanza, al-aslu fil ashiyai al-ibaha, hatujajibiwa. Kuna dalili nyingine katika masala ya usuli fiqh, kwa sababu sisi tunategemea usuli fiqh ndio yenye kutufahamisha hizi aya, masala muqayyad na mujmal na mubayyan na nyinginezo. Wanazuoni watuambie vile vile adami wujudi dalil ala tahrim yadullu ala tahlili.
طيب.
Inapokosekana dalili ya kuharamisha kitu, hiyo dalili ya kukosekana kuharamisha kitu huwa ni dalili ya kuhalalisha kile kitu.
طيب.
Tushafahamiana? Kisha bwana, tusije tukasahau Tanzania kwa sababu maneno kidogo naona matamu. Kisha vile vile akatajia katika masala bid'a, magari na kombora. Kupanda gari tunaweza kusema ni kitu mbaha, utake usitake, lakini kujitetea nafsi yako si kitu mbaha, wajibu, inaingia katika sheria.
Allaha fattabi'uni, nifuateni mimi, yuhibbukum, sio fabtadi'u, fattabi'uni, nifuateni mimi. Hizi ni aya tuzisoma kila siku, na aya kadha wa kadha wa kadha wa kadha tumeamrishwa na Mwenyezi Mungu tumfuate Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hiyo ni moja kwanza. Naenda haraka haraka mimi. Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia, hadithi imepokewa na Aisha radhiallahu anha, asema Aisha radhiallahu anha asema kwenye hadithi iliyo sahihi,
Man ahdatha.
kumbe unajua, kwa hivyo nitaiacha hiyo,
لا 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 يعني.
hiyo sisemi tena, nitaiacha, ijua. Na mtu kama ajua kitu ikiwa hakifuati, yoyote atakayezua katika jambo letu hili, man ahdatha fi amrina hadha ma laysa minhu fahuwa raddun.
Hatutakusaidiwa kwa hisani yako.
Alulama wasema raddun ghaira maqbulun, mwenye.